Siku ya tarehe 28 Juni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua rasmi kiwanda cha mbolea ambacho kiwanda hiki kinaitwa Itracom. Ujenzi wa kiwanda hiki umeanza mwaka 2021 Julai na sasa umekamilika. Kiwanda hiki kina uwezo installed capacity ya tani milioni 1 ya mbolea. Teknolojia ya mbolea wanayozalisha ni mbolea inayoita Organo Mineral. Mbolea ya Organo Mineral ni mbolea ambayo ni mchanganyiko wa virutubisho vya asili pamoja na vya kemikali. Mbolea hii inatumia zaidi samadi, lakini vile vile wanatumia phosphate, wanatumia chokaa, halafu wanaweka na virutubisho vya ziada vya kemikali. Kama mnavyofahamu, kama nchi tumekuwa tukiagiza karibu tani milioni 1.2 za mbolea kutoka nje. Sasa hivi kama Tanzania tutakuwa, hichi ni kiwanda chetu cha pili cha uzalishaji wa mbolea. Lakini hiki ndio kiwanda kikubwa kuliko viwanda vyote vya mbolea katika ukanda wetu huu. Kwa maana ya kwamba hichi ndio kiwanda kikubwa kuliko kiwanda chochote cha mbolea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kiwanda hiki uwekezaji wake ni dola milioni 180, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwekezaji huyu sehemu kubwa ya fedha za uwekezaji pamoja na kuwekeza fedha zake binafsi, lakini amesaidiwa na mabenki ya ndani ya nchi kuhakikisha kiwanda hiki kinafanya kazi.
Uzinduzi huo ni baada ya miaka 3.5 kuanzia huu uwekezaji umeanza pale Dodoma Nala. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais wakati huo aliweza kuvuta uwekezaji na kuweza kuhamasisha huu uwekezaji kuanzia ujenzi na hatimaye tarehe 28 mwezi wa 6 atazindua rasmi kiwanda hicho. Kwa ufupi, kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited kinazalisha mbolea za organomineral. Kwa maana nyingine mchanganyiko wa mbolea za chumvi chumvi na malighafi ya asili kama samadi, chokaa kilimo, phosphate na kadhalika. Itracom inazalisha mbolea za aina nyingi mpaka sasa kwa kushirikiana na taasisi za serikali ikiwemo TARI na TFRA, tayari kuna formula 14 ambazo tayari kiwanda kinazalisha. Na kiwanda hiki kina uwezo wa kutengeneza aina ya mbolea kulingana na eneo, kulingana na zao, kulingana na mahitaji ya mkulima. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 28 itakuwa ni siku njema ya kuweza kuona ukubwa wa kiwanda, utaalamu wa kiwanda, mbolea ambazo zinazalishwa, lakini pia na investment kubwa katika kanda letu la Afrika Mashariki ambayo imewekezwa pale Dodoma. Itakuwa ni sikukuu na nzuri ya kufurahisha ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mwenzake kutoka Burundi Major General Evariste Ndayishimiye wataweza kuzindua rasmi kiwanda hicho. Nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma, lakini kwa Tanzania wote ambao ni wazalendo wanajivunia cha kwao. Kauli mbiu yetu ni mbolea yetu, kiwanda chetu. Tuweze kuchukua hii fursa kuweza kutumia mbolea zetu kwa sababu zinatengeneza ajira. Mpaka sasa kuna wafanyakazi 1805 ambao wameajiriwa moja kwa moja.